Relationship yako.
Imagine that's the number one thing that will make your relationship fail. Let me tell you, the number one biggest thing is gonna make your relationship fail. Kuingisha wazazi wako kwa relationship yako. We mwenyewe before uzaliwe ulikuwepo mamako na babako wakikatiana. So who are they to come in your relationship and they tell you how to make your own family? Lakini wao wewe hukuwa walipatana huko ukadinyana ukapatikana. Never bring your parents. Next thing, friends. Yes. Okaro, you can be my best friend for life. But as soon as I start dating somebody, please don't get involved. Your friendship is there is a reason between Mimi na wewe we are friends, we never dated. There is a reason why Mimi and Hannah we sleep in the same bed. Two different. You are my friend. This is my best friend who we actually sleep in the same bed. Two different things. You can advise me, but you cannot tell me what to do. And I should not feel the same way. Guys, you gotta differentiate these things.
Mimi ukiniadvise kwanza kwa WhatsApp, jua tu mimi na babe tukikaa chini namuonesha.
Sasa una advice watu wanalala pamoja.
Swear to God. Na pull up na pull up, tunaanza kusoma. Akasema we alisema hivyo. I swear to God, I'm showing him.
Alisema nini?
Sorry, guy.
Like, I lie.
Akasema, "We, hebu nione."
Babe, okay, sasa nikuulize Okaro. Let me ask you.
Wa, mi I think nimezeeka, hata sina kitu ya kucheka hapo.
Unakaa chini na bebu wako muonyeshe kila kitu.
Okaro, nikuulize.
Kwanza zingine unatumia text, unajua ile yenye I still type and send voice notes na screenshot nikimforwardia.
I think nimezeeka.
Hey, kana ananiambia alafu ananiambia kenye respond.
Na vile Hannah amecheka.
It's me and him. Why are you getting involved?
There is nothing to laugh hapo. Imagine nimezeeka.
Hebu nikuulize, we na mtu wako mnasengenya watu?
Yeah, but we don't talk about relationship with anybody. We don't discuss the intricacies.
I'm recording.
It's just like
No, just like udaku ya like normal.
Like kama venye umesema hivyo kufikisha umbea.
udaku. Udaku. Huyu tukiachana na yeye mtanifukuza TikTok na nitalala jela. Hakuna udaku ajui.
Sawa, wacha nikwambie. Mimi wacha nikuambie.
Utabebwa hii TikTok.
Wacha nikuambie. Mimi na bibi wangu tunasengenya watu.
Kwa hivyo Okaro don't discuss. Eh, amesema akiachana na hii TikTok atahama.
Mimi nasengenya hadi Joy Joy na ni beste wangu
Hivyo Okaro discuss.
Mi nasengenya. Unajua vile
nasengenya.
Hata wewe Joy Joy tunakusengenyanga na
sound.
Leo nilikuwa nasengenya Okaro nikisema ako na tumatako tudogo, alikuwa amenimuona kwa bigi hapo, nikasema atoti tumatako tumeanza kumea.
be.
They're called demure. They're demure.
Napendanga Atoti akiwa hai, anasimama ana dance.
They're demure.
It's normal.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lazima ukuwe na nini ile code. Unaona?
Umejua nini? Let me tell you, these days, let me tell in our generation, if your partner is not your best friend,
But Okaro, can I tell you one thing? I love this guy so much.
no, let me finish this. If your partner is not if your partner is not your best friend, this is the person you sleep with, you bear children with, you eat with, mtaretire, mtazikwa next to each other.
Hold on baby, hebu sikiza venye amesema.
If your partner is not your best friend, get out of that relationship. You're wasting each other's time.
Oh my fucking God. 100%.
Get out of that relationship.
Guy,
Get out.
person. When you know your person, you can just be like, you know what? But mi nilikuwa na mafeelings zangu. I'm so sorry. And it's okay to say sorry. Saying sorry, it's okay.
It's okay.
That's how you solve things.
Yeah.
You just say, you know what? I'm okay. Yes, mimi ni I'm a man and you can call me weak, but I'll always be like, you know what? I'll admit I failed you. I'm so sorry. Manze nilikuwa zangu zimeshika, si zilikuwa ni mafeelings zangu, hata nitasema nilikuwa nanyesha, but unaona, but just to get the point across that you know what, I get.
Wacha niwaambie guys, ukienda na marafiki outside, angalia marafiki uko nao. Kuna marafiki wanakutakia mazuri na kuna marafiki wanakutakia mabaya. Kama huyo Steve Nice kwanza alikuwa anataka nitombwe, Akuja anianike kwa hii TikTok. Eh? Akuja anianika kwa hii TikTok, eti ameniblock, kwani ananilisha? Huyo Steve Nice ananilisha nini? Ananilisha na nini? Huyo Steve Nice ananilisha na nini? Kuna siku ashanitumia hata shilingi hata dola 2. Hebu muulize kama ashanitumia hata dola 2. I don't ask men for money. And I don't ask friends for money. And sijawahi ulizia rafiki yangu pesa toka nifike hivi. Maana I know once you start asking your friends for money, hiyo ndio urafiki inaisha. Sijawahi. Ask him. Venye tulimeet, who treated him? Nilimtreat. Because I know him. Ana mdomo. Kama singamlipia hiyo bills alikunywa hizo madon Julio. Angetoka hapa aseme hata nilienda nikaspend, I paid everything na huyo mwanamke wake alikuja. I was the one who paid everything. Madon Julio, mashisha, ma everything. I was the one. Eh? Alikuwa anataka sijui baby wacha nilipe, namwambia no, I will pay. Juu mimi ndo nimekualika. Kwenye natoka, kwenye mimi naishi, ukialika mtu ni wewe una spend hiyo siku. Nikikwambia tuende shopping I have to pay for everything chenye utaenda kuchukua. Kwenye naishi nikikualika, 'cause I was the one who told him twende out. Aliniambia tutaenda out, nikamwambia twende. Nikamwambia I don't know Nairobi but take me somewhere. Tukaenda tukikuwa wasichana kadhaa wa Europe wawili, ule designer wa Ambarei, sijui Ambarei, huyo kijana mwenye huwa ana design Ambarei, and then yeye akakuja na kademu kake. Na nikawaambia mimi ndo nitalipa, and I paid for everything. Nililipa kila kitu mimi. The Don Julio he took ni mimi nililipa, na sikumwambia sijui I was like no, 'cause I know Steve.
Thank you, Sally, for
Na mjue Steve angelipa angekuja kwa hii TikTok akwambia, nilifika hata Kenya nikamlipia me the one sijui nini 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 nini, angewaambia eh? Tukaenda kwa next bar, still I paid it. Yeye akalipia kwa hiyo bar ingine juu mimi nilikuwa nakunywa belea, ule msichana mwingine alikuwa Hennessy alinunuliwa sijui na hiyo side na sasa akalipia msichana Hennessy na akajinywa pombe yake, but I paid for myself.
Thank you, Pendo.
Mimi mwanaume hawezi kunilipia pombe. Never. Sijawahi kubali mwanaume anilipie pombe. Ha? Sasa huyu mwingine hapa kambilikimo kako pale, baby, baby, baby. Unaambiwa Zamunda hajasema kitu. Kama Zamunda angekuwa amekuchokoza, kwani sisi wote tungemnini pale? Hiyo ni platform ya rafiki yako. Big Daddy ni rafiki yako. Kama Zamunda angekuwa amesema kitu kibaya, si tungemwambia Zamunda stop. Eh? Lakini wewe unapanda pale vitu havikuhusu ana. Jifunze kukaa kando. Jifunze kukaa kando kwa vitu ambazo havikuhusu. Si lazima wewe unaingia kwa kila kitu wewe ana. Si lazima utetee kila kitu. Huyo bwana yako ni mtu mzima na ana mdomo, anaweza jidefend na venye ako na mdomo. Ako na mdomo, anaweza kujidefend. Wacha kujiingiza kwa vitu havikuhusu. Unaambiwa Zamunda hajasema. Zamunda amefanya kutumiwa hizo text na Sudo. Zamunda amefanya kutusomea hizo text. Alikuwa anasoma na sisi tulikuwa tunamuuliza maswali, tunamwambia mwambie huyo Sudo akutumie mpaka picha ya mimba ya Kamba Princess. Eh? Tunamwambia Zamunda muulize huyo nani kila kitu. Muulize huyo Tom, sijui Thomas ndo nani. Muulize kila kitu. Wewe unakuja pale vu mpaka unatuharibia chai. Venye una akili. Kambirikimo kamkora. Akajua hata kuvaa. Kwanza hebu enda ujifunze kuvaa according to your body. Unavaa kama unaenda kusalimia manini kule. Parachute. Nani anavaanga nini akienda beach? Who does that? Eh? Who does that? Hizo vitu ulikuwa umevaa huko vacation. Ama hujui nguo za kwenda vacation? Si uende kule mpaka internet siku hizi unaenda una Google. Na nakaa kama mkimbizi. Kuja kutuambia hapa. Manyoko. Go and Google how people dress wakisafiri. Wacha kutuvalia hapa manini. Na venye uko hivyo. Yaani huyu ni mwanamke ambaye sikuwahi hata tarajia kama tutakrosiana, 'cause mimi nikilewa, I swear to my living God. Wacha niwaambie guys, mimi nikilewa Hata ukiniambia tu baby, nitakutumia pesa. Marafiki zangu wananijua. Huyu Daisy anaweza kwa mimi nikilewa naonanga everyone, everybody needs help. I swear. Hata nikikuwa kwa club nikilewa hivi, nikikuwa nawe kama ni rafiki yangu, jaribu kuninyang'anya simu juu huwa na swap, huwa sibebangi cash. Jaribu kuninyang'anya hiyo simu na kadi zangu. I always feel like I want to support someone. Niko hivyo. Nikilewa naonanga tunataka kusupport, kusupport, kusupport. Na huyu Hana nikilewa huwa anakujanga baby, baby, bla bla, namtumia ka 10K go. Siku nyingine ako huko kwa club, eti yeye amejipeleka kwa club na kina Mashir, mimi nimtumie pesa, wamekunywa, mimi niwalipie. Who does that? What of club? Mimi naweza kuwa mrefu lakini na akili. Wewe mwanamke, mimi ni mrefu, I'm a tall, I'm 175. Mimi ni mrefu na akili yangu iko huko juu. Mi I'm not short like you, like nafikiria kama magotini, nafikiria kama huko chini. Eh? Nafikiria mimi nafikiria kama mwisho wa dunia. We, na akili kukaa kwa hii nchi hizo miaka zote nimekaa 10 years plus, usifikirie ni mchezo.
Eh, ni Uganda Karen.
Na sijaletwa na familia. Wewe. We, naongea hata Kiswahili kizuri kukuliko na wewe ni Mkenya kumanyoko. Alafu nakuja kuniambia nini hapa? Eti ana drop kwa Big Daddy kwanza. Eh? Kwa Big Daddy. Wewe ushaniona kwa live yako wewe Hana? Ushawahi niona, ushaiona nikikuja kwa live yako?
Hai, haezi kuwa haezi kuwa 75.
Ushawahi? I don't come to your life. Sikuja kwa live yako kuzani nakuja kuongea nini pale? Is there anything nakuja hapo niambie? Huyu hapa kuna kitu yote nitakuja kwa live yako uniambie chochote Hana? I swear, na leo umenipata vizuri maana leo ndio nilikuwa na my last shift kazini. Yaani hii wiki yote niko free mpaka August. Mpaka August niko nyumbani. Ukinifungulia hivi nakufungulia. Ndio utajua. Eh? This time nitakucharasa mpaka ujue kuvaa. I swear, maana kuvaa nako hujui. Unavaa kama Christmas tree na tuka hata Christmas. You don't even differentiate Christmas season na normal vacation or occasion. Eh? Mjinga. Ukinunua friji kubwa nda achievement. Hakuna kitu kingine unafikirianga. Ukienda Maldives umefika. Umeshafika mwisho. Like huyo mwanamke yani nilimwona mpaka nikamwona mjinga. Kwenda tu Maldives na economy class. Akaona ni kama yo nimefika. Na huyu hapa mwanaume uko naye, wacha nikwambie basi ukweli Hana, maybe you don't want to hear this but nitakwambia ukweli. Steve, huyu Steve ni hapendi wanawake wanono. Hata kama huyo Kamba Princess alimdinya under influence of alcohol. Under influence of alcohol kama alimdinya, but I am not sure and that's why I said I don't think Steve Nice alidinya huyo dem. But kama alimdinya, alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi. Eh? Alikuwa mlevi ambaye aliamka asubuhi akaregret kumdinya. Steve Nice anapenda tule tusichana tudogo. Nimekwambia kama Sandra. Usikuwe mrefu, usikuwe mfupi sana, ukuwe tu kama huyo Sandra ni kafupi. But kamwili ako ako. Lakini wewe hapa, alafu ujue kuvaa. Hiyo ndo tutaipu twake. Maana tule tusichana mimi nilikutana nato tu Nairobi nikikuwa naye. Tudoko tudoko, tudoko. Eh? Yaani tusichana tudoko, I swear kama nakudanganya.
Cheryl Gabriel.
Usiulize Lucy Kinuthia alikuwa pale. Uliza Shtuka Lesa ambaye hata afichangi siri. Tusichana tudoko tudoko Steve Nice anapenda kuwa kwa timeline. Na lazima kuwa kwa timeline, na ni wewe ndo mtu unaweza kumwekesha kwa timeline. Hakuna kitu chochote wewe na Steve Nice, nothing. Nothing, Kimlange, nothing. There is nothing. Kwanza hapo sijui nisikie sijui rorasho sijui something, nothing is going to happen. I'm telling you. Na hiyo rorasho ikifanyika.
Thank you, Chocolate City.
Kuna vitu zingine sitaki kusema but itabidi niseme Steve Nice hawezi kuleta US. For your information, he cannot. He doesn't have strong papers to bring you to the US. Cannot bring you to the US, Hana. Steve Nice ako na pepa zake za kusafiri tu, lakini kuleta mtu US hawezi.
Patana.
He cannot. Eh?
Funguka. Funguka.
Haiwezi tokea. Na ndo maana anakuacha, anaenda kudinyana Canada. Anaenda kudinya Snow White. Anaenda kudinya rafiki yangu, sitaki kumtaja. Maana that one, she's my good friend, sitaki kumtaja. And she is a US citizen. Ashakuonesha hizo papers. Ameshakuonesha? Hmm? Ameshakuonesha? Susan alikuwa girlfriend ya Steve Nice. Walikuwa wana date. But huyu dem hawezi sikia. Wacha nikwambie guys, hata saa hii, right now, hata saa hii ukijitokeza useme, wacha hata kusema, ukutane na Steve Nice na mdinyane. Na uambie huyu Dwanzi, huyu mbilikimo mkora, nimedinyana na Steve Nice, bado atasema, "Baby, baby, baby cannot do that," kwa sababu ni Dwanzi, hajielewi. Hajielewi. Saa hii udinyane na huyo Steve Nice hapa hivi, I'm telling you. Na every time hata huyu Steve Nice ataenda Kenya, usifikirie atakuwa na Hannah peke yake. Baby hawezi. That's it. Thank you. Saa hii venye tuko hapa hivi, Steve Nice akienda Kenya, anaenda kudinyana na madem tu different, tudogo tudogo, tudem tudogo tudogo. Unaona those, kama ushaikuwa na rich guys, rich guys ambao wanapenda tudem tudogo tudogo, ndio sasa Steve ako hivyo. Steve Nice anapenda tudem tudogo tudogo, small ones. Mimi toka nimjue sijai muona na dem mkubwa, na ndio maana hata nilikuwa namdefend pale nikasema hawezi kumdinya huyo nini Kamba Princess, but shit can happen. Shit can happen. Na hiyo mimba ya Kamba Princess inaweza kuwa na Steve Nice. Juu wote walikuwa walevi. Steve Nice ulimdinya huyo mwanamke ukiwa mlevi. Definitely hiyo mimba ni ya kwako. Your father to be second time. Wewe ni father to be second time. Huyo mtoto wa Kamba Princess ni mtoto wako.
Napenda.
Big Daddy ameniambia, Big Daddy amesema kwa live mli meet October. Tunahesabu mlidinyana October end. Mimba ikaingia sasa tunahesabu November, December, January, February, March, April. December, no, November. Ako na 7 months. So tunahesabu November, December, January, Feb, March, April, May, June. 7 months. 7 months, hiyo ni mimba yako kabisa. Hiyo ni mimba yako na huwezi kuruka. Hakuna kuruka, hiyo mimba ya Kamba Princess ni yako. Kwa sababu tumeambiwa bwana ya Kamba Princess sijui alikongwa, sijui uko kwa army, hawezi kupatiana mtu mimba. Hawezi kupatiana hata Kamba Princess mimba. Kwa hivyo wewe hiyo mimba ni yako. Na Big Daddy alimuingiza Kamba Princess vidole tu, si mboro. Kwa hivyo hiyo mimba ya Kamba Princess ni ya kwako. Na wewe wa baby, baby hawezi kufanya hivyo, uta nini? Ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndio kwa anasema I control my babe's bank account, na ndio hivyo akachukuliwa juu kwa juu. Ukicontrol bank account. It is my co-wife's birthday. I'm not the birthday girl. I'm the co-wife, see whatever. You na akili ndogo. Mimi eti nisimame niseme, eti nisimame na akili yangu yote, nisimame eti niseme I'm not a birthday girl. It's my co-wife birthday. Na wazimu. Eh? Na wazimu. Mimba ni ya huyu Steve Nice. Hakuna kuruka. Tumeambiwa bwana ya huyu msichana hawezi kupeana mimba. Hawezi. Kwa hivyo mimba itakuwa ni ya Steve Nice, walitombana, Steve, nani amesema nini kwa end of, Big Daddy amesema end of November. So, January, November, end of October. Huko huko ma November. Ndio. Mimba ya Steve Nice.
Repetition.
Because you already know the consequences of this thing. Or do you go knowing that you want things to last forever?
Wacha nikwambie hivi Steve, hata sisi wanawake tunajua ma F boys, tunajua ma boyfriend material na tunajua husband material. So ukizi break down hivyo, kuna husband material ukikutana na yeye kama mimi na Kev, uleti mchezo yoyote, uko hapo 100%, you do your best, you know this is gonna work. Boyfriend issues na uko na madoubts zako. F boy naye, hata hutaki workout, unaenda tu huko una nini, unalimwa limwa, unaenda mahali unaenda.
So you have to put them in that category. It depends with what that person is to you.
Yeah, but let me ask you, like, okay, like it is to you, but let me specific, and I think that's what I've seen with Hannah Bebwang. Like me, when I get in with you, is because I know I want to see this go farther. Like I'm looking forward to the future. Because if I'm not, babe, sorry to say this, if I'm not, if I meet a girl where nataka tu tukulane, I will not show where, yes, I will do everything ndio tukulane, like whatever, but I'm not gonna invest my time, my energy, my money, because why am I wasting that? I can be doing that with 10 other people.
And then you're not going to introduce that person to the people you care about.
Nope.
You know, maybe wakiishi around you wamuone tu, but hautamintroduce.
But if I'm investing my time, my energy, and everything, then I'm gonna make sure I'm investing because I'm with that person and I want to see this going further. Otherwise, una waste time yako. Time is money. Time is money. Every time you waste every second, it's a time you would have made. Right now, Elon Musk make a sijui and make sijui almost like 20,000 a second. Time is money. Use your time wisely. Kama ni mdinyano, kulaneni, mpige block ya mkundu, endelea mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. But if you're investing in a relationship, don't go it halfway. Go it full. If it fails, it fails. Otherwise, you'll never know if it failed. If it goes good, then hautawahi sema, by the way, huyu chali yangu nilikuwa sikuwa nampenda, ni venye nilikuwa natafuta mwingine, ni venye tu nilisettle. Because you're gonna settle for some amateur shit.
No, but I don't think you and Anna have that. You guys, not only is it that you're together, you have chemistry.
Thank you, African.
You come from two different worlds, but yet you mesh together so well. You have the same interests. You laugh at the same jokes. Like you guys are just nanga nasemanga mbavu ya mtu mtu na like you fit in like you fit each other very well. So and that is something that's very rare. And most people, they don't believe in that kind of fairy tale. So they see you having that and they want to destroy it because to them it's not something they see themselves having. So why can't they destroy it for you? Why can't they make you lose it so that kila mtu atoshane?
Yeah. Wacha nikwambie, I told you. Yes, I've been in relationships and she's been in our relationships and everything. And I always go in every relationship knowing that I want something better and better and better. And you know, God na yeye ni mwingine. Things happen. But I've never been sure about this. And people can say, "Oh, ulisema hivyo about your other person." But let me tell you, if you don't say this, well, then why you there? You know? So the chemistry about that I have
It's never the same. When you meet your person, you just start feeling like you're home.
Big God.
Like it's not even like you're home.
Small girl with big God.
Anytime you're with them, you just feel like, okay, this is where I belong.
Yeah.
And you guys do act like that. Like you guys just belong with each other. It's Steve, Hannah, Hannah, Steve. So you belong to each other. And the thing with us humans, if I can't have it, let me destroy it. And if I can't destroy it, they can't have it either.
Oh, they cannot.
You know.
Ati Hana Cindy anakuita.
So
Si anatakaje?
Kwa nini anapenda kulamba lips?
Mwambie akuje hapa.
Anapenda kulamba lips kwa nini?
You are 100%. Mimi, I met a girl that nilikuwa na Babe, niwaambie venye nilikuwa nakwambia leo.
Oneni vile anafanyanga mdomo. Hannah Benta kwa nini anapenda hiyo?
Story ya last time I dated a
No, I can see where you're gonna say abstractly, Steve. Steve, abstractly, you can meet somebody who on paper and on optics, it looks like you guys should be together, but it just doesn't work. Their soul is not vibing like your soul, their mindset, the things that get you excited don't get them excited. And then you end up with like a corporate marriage, you know?
No.
But you guys don't have that. You guys play around together.
We are
Hannah is not being a strong, independent woman. She can be feminine.
Oneni.
She can be herself.
Haezi kaa bila kulamba lips.
She can play around. And that's what you want. Utaki kuwa na mwanamke mwenye pia yeye anajieka ati.
Mimi nayo nilikuwa in love, mbona nifikirie na niko na bwana? I'm giving my husband
Exactly.
Unacheki, go ahead, baby. Finish.
Mbona nafaa kufikiria? Yeah, I'm not supposed to think.
Exactly.
Alafu unacheki, let me tell you one thing other Okaro and babe.
Mtu anasema awekewe zamani.
There's something funny I find about people. Sometimes Unaona watu wanakupatia advice, wanasema like unaweza soma comments hapo uone mtu anakwambia, "Oi Hana, sijui wewe like ni mpenzi mekula." Alafu mi naona, najiona, naona hiyo comment na huyo, naona huyo mtu, nasema even in my right mind I would never even be attracted to that person.
Mwenye amesema
Lakini I'm attracted to you, wanakusikilia.
Mwenye amesema anafai apake Vaseline. You are so right. Kama mimi, when I'm not going anywhere, when I am not going anywhere, this is what I use. Hii hapa. Sasa kama sasa hivi vile niko kwa nyumba, this is what I use. Aka ka Vaseline. Katafanya tu lips zako zikae oily, itakaa fiti, hautakuwa na breakage ya lips and everything, because the moment kila wakati unashinda umeziuma, the moment kila wakati unashinda umezilamba, kuna vile zitaanza kuwatoka, naona, then zitakuwa dry, alafu hapa juu utakuwa ni kama umekauka kidogo, unaona? So it is either this ka Vaseline ama kale ka Vaseline kengine kadogo.
Nilikuwa kwa relationship ingine, sitasema. Kila mtu mwenye alikuanga anani advice wote, wakati relationship iliisha,
Oneni guys.
Diana, share live.
wanachekanga huyo mtu.
Amekuja hapa. But hold on.
Ati wakati
Piga block ya mkundu mtu wa hapa hivi na share live sijui 17.
Eh, ani.
We, ati hiyo kara ati wakati walikuwa na advice.
No, nasema au ma advisors wanatuadvise, oh, achana huyu mtu sijui nini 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 nini. Kesho kesho unaona umekaa na huyo mtu hapo sasa wanamwambia opposite.
Ati atalamba yote within seconds.
Mimi nilijifunza siwezi sikia advice ya mtu, mniache kama inaniua iniue.
Hata mimi mwache. Kama nazama mwache nizame peke yangu.
People will play you. Saizo sasa umekuwa important. So this is what happened. The other day, I'm having a conversation with my ex.
Oneni guys.
We're just having a conversation. Someone was in my box. Oh my God, drop. Oh my God, I can't believe you're talking to him. Oh my God, he just said something embarrassing. You know, the messages pop up here, right?
Oh yeah.
Yeah, so I'm seeing the messages and I'm ignoring them because I'm like, well, why is everybody panicking?
Nani alimzoesha kulamba hizo lips?
This is stupid. We're just two grown-ups having a conversation. Tell me why I glance in the comment section after ignoring his messages.
Ama ni weakness guys, oneni guys.
The motherfucker is cussing me out in the comment section.
Is it a weakness?
Yeah.
Yep.
For what reason?
Nani alimfunza aki? Mi mumuhurumia.
I think he thought I was ignoring his messages. The next day, I'm chilling with some of my friends
It's not sexy.
Alifunguliwa chai.
in a small platform. He kept insisting to be brought up to give me advice. And I'm like, look, I don't need advice. I'm good.
Ati ulifunguliwa chai.
Then, wacha hivyo. Then, baadaye nikizurura, namwona tena kwa comment section ingine mali nakuwa analyzed akinitusi huko.
Wa wa.
Na yeye alikuwa ananitumia messages after messages after messages. Usichukue advice ya mtu kwa relationship yako.
Imagine that's the number one thing that will make your relationship fail. Let me tell you, the number one biggest thing is gonna make your relationship fail. Kuingisha wazazi wako kwa relationship yako. We mwenyewe before uzaliwe ulikuwepo mamako na babako wakikatiana. So who are they to come in your relationship and they tell you how to make your own family? Lakini wao wewe hukuwa walipatana huko ukadinyana ukapatikana. Never bring your parents. Next thing, friends. Yes. Okaro, you can be my best friend for life. But as soon as I start dating somebody, please don't get involved. Your friendship is there is a reason between Mimi na wewe we are friends, we never dated. There is a reason why Mimi and Hannah we sleep in the same bed. Two different. You are my friend. This is my best friend who we actually sleep in the same bed. Two different things. You can advise me, but you cannot tell me what to do. And I should not feel the same way. Guys, you gotta differentiate these things.
Mimi ukiniadvise kwa WhatsApp, jua tu mimi na babe tukikaa chini namuonesha.
Sasa una advice watu wanaanza kwa
Swear to God. Na pull up na pull up, tunaanza kusoma. Akasema we alisema hivyo. I swear to God, I'm showing him.
Alisema nini?
Sorry, guy.
Like, I lie.
Akasema, hebu nione.
Babe, okay, sasa nikuulize Okaro. Let me ask you.
Wa, mi I think Hata sina kitu ya kucheka hapo.
Unakaa chini na babe wako
Kwanza unanitumia text, unajua ile yenye still type ya send voice notes na screenshot nikimforwardia.
I think nimezeeka.
Hey, kana ananiambia alafu ananiambia kenye respond.
Na vile ana amecheka.
It's me and him. Why are you getting involved?
There is nothing to laugh hapo. Imagine nimezeeka.
Hebu nikuulize, we na mtu wako mnasengenya watu?
Yeah, but we don't talk about relationship with anybody. We don't discuss the intricacies.
I'm recording.
It's just like
No, just like udaku ya like
Like kama venye umesema hivyo kufikisha umbea.
Udaku. Udaku. Huyu tukiachana na yeye mtanifukuza TikTok na nitalala jela. Hakuna udaku ajui.
Sawa, wacha nikwambie. Mimi wacha nikuambie.
Utabebwa hii TikTok.
Wacha nikuambie. Mimi na bibi wangu tunasengenya watu.
Kwa hivyo Okaro really discuss. Eh, amesema kwa kiachana ma hii TikTok atahama.
Mimi nasengenya hadi Joy Joy na ni beste wangu
Mi nasengenya. Unajua
nasengenya.
Hata wewe Joy Joy tunakusengenyanga na
Leo nilikuwa nasengenya Okaro nikisema ako na tumatako tudogo, alikuwa amenimuona kwa bigi hapo, nikasema atoti tumatako tumeanza kumea.
They're called demure. They're demure.
Napendanga Atoti akiwa hai, anasimama ana dance.
They're demure.
It's normal. That's your best friend. If you cannot share your shit with your there's somebody alisema ati you can women talk, but you cannot tell your boyfriend, your husband everything.
Bye.
So you're supposed to tell your friend.
Mimi hata huu forever fan wangu forever tena nikusengenya niambie babe, guy babe, unaona ule fan wangu forever, si nilimpea ticket akakataa.
Watu wana
Unajua ameolewa na nani? He, wacha nikupe story. Bwanake ni huyu na anafanya hii na ibeba anauza forever ni nani? Wewe utamjulia mbele, wewe endeleza na story, kumjua utamjulia mbele.
Kwanza tunapatiana lebo.
Pesa zao achana nazo.
Tuko na princess.
I get my
And if of course, and if I want your attention, I'll start bringing something in.
Exactly.
Napenda. Naweza kaa tu hivi na invent drama. And then I'm like, let me text that.
Mimi nitakaa hivi nione the relationship is too peaceful. I'll come out with something.
By the way, mademu unaonaga relationship iko peaceful, mnaanza kuvuruga.
No, sometimes
Ana unajua yenye wanapenda.
Yeah, sometimes aki Okaro tunakaanga tu, hakuna hata ka misunderstanding, niko like okay, ngoja atoke kazi nimwanze.
Si nakwambia tunakwanga kama warogi. Unajua mimi naweza kaa tu hivi. Niangalie simu nione sijatextiwa in one hour. You never talk to me.
Mimi hata nikose kutextiwa in 30 minutes, nishaanza kukasirika.
Yeah, naanza ile ya unaona ile quote inasemanga, oh, when the relationship when the conversation is getting short with me, it's getting longer somewhere.
Niko like, you know what?
And it's like, I just talked to you. I don't care. I hope that woman is happy with you.
Okaro, mimi naweza kuwa tumesema good night, alafu 2 hours later nasikia message, yani umelala for 8 hours ni kama una bibi.
Ama I hope she will make you happy than me.
Nauliza, na tumekuwa na wewe 2 hours ago, hata sijalala 3 hours.
Mi naweza swear he never called me.
Okaro, kuna time naenda naambia babe, like sometimes namwambia you sleep as if you don't even have a girl.
But if you look at your log, you're calling each other 24/7.
Okaro, huyo analalanga nikaa hata hana bibi. Nakuja namtumia voice namwambia, you know what? It's high time you have to think of me. Anaambia, you know I'm working. Unakuja kunistress na naenda kazi, you know what? I'm sleeping. Namwambia, you know what? You are not sleeping. Napiga video.
But you get to understand each other and you know, like, okay, you know.
But sometimes analala nikaa hana dem. Like you cannot sleep for 8 hours non-stop and you have a girl.
Mi ni mbaya. Kwanza when I was working long hours, I can sleep 12 hours straight. Alafu hapo ndo unapata mtu amekuachia ma videos.
Yeah, but you know what, guys?
The best part is waking up to those TikTok clips, the funny ones, or somebody updating you of what happened while
Those are the funny.
And the messages, waking up to messages, waking up to text, waking up to mimi nikose messages naanzanga drama.
you're sleeping. Oh, that is so, that's heaven. Yeah.
Hey, baby, nakuwa na drama. But you know, at the end of the day, Manzi, let me tell you, me, I don't think we are not meant to be in this world alone.
Yeah.
Manzi, you need a companionship. You need that one person who just makes your heart feel like comfortable. Beside God, like you need that other one person. Na kama una huyo mtu, maybe it needs to start with you. Start with you. Ukijipenda, ujipende, ujipende mwenyewe. You'll be able to portray that. Yeah, like inaitwaje? Project the love to somebody else.
Yeah.
That's it. Jipende mwenyewe ndio upende mtu mwingine.
Na mkulane cause hiyo nayo.
Eh, mkulane kabisa, kwani mnangoja nini? Mkizeeka mtu anaweza kulana.
Babe, nao kwanza tumekuwa world tunapatana when nakuja Kenya wasang nini?
Babes, ukuje Kenya.
Uko off when? Hebu nipatie schedule yako. Naweza kuja July ama August.
But I don't, no, I don't wanna meet you. You, no, August, no.
Wacheni kuambia Anamali anaongelewa, ataongelewa yawa.
August ni mbali. No, baby. Baby, kuja.
Ana ati
Tuko July. Tuko June. Unaweza kuja July uko on 20th ama 20th uko, yeah, and then I feel like I don't want to meet you in Kenya. Kenya is too hot at the moment.
It's not hot, it's cold. Wewe kwani una uko the opposite?
Anaenda Gishagi.
Kwani wewe uko baby, baby uko
Me, I don't want to meet you in Kenya.
where you wanna meet her?
Hey, musiniletee ndatafutia Kenya makosa. If I don't want to meet Kenya, Kenya is hot, baby.
Kwanza kuna maandamano na Ruto amekasirika.
Yeah, people, watu wanaandamana, people are fighting.
Na Ruto amekasirika na Ebola imekuja.
Watu wamesema uache kuongea na hiyo voice.
Yeah, watu wanaandamana. Me, I don't want to andamana.
Na Ebola pia iko.
Ati hana shawet. Akia. Akia. Wacha nikwambie, I wish this comment section wanaweza kuwa hapa tukiwa watu kama 100. Kila mtu anapatiwa 1 second anaongea kitu yake.
Anapanda anatoa opinion yake.
I swear. Ah, watu wanaongeanga vibaya kuliko hata sisi tunakuwa hapa kubox. Ati ana shawet.
Thank you, Elizabeth.
Eh, na ameandika the whole fucking sentence.
But me, I like when I open my live, I really like my comment section.
Moderation.
There are a lot of TikTok has a lot of good people. If you just observe, it has a lot of good people.
It does. And you know what? If you're open to it, sometime unajua, acha nikwambie, it's always nice when you're having a good conversation. Saa hiyo na hiyo nitasema. Usiwahi kuwa kwa comment section bali unachambwa na wewe unakanyagwa. Because comment section wanaweza kukanyaga kuliko mwenye ako kwa gari.
Comment section ni wabaya.
Mimi naweza shuka nipotee.
Wakikuamulia
We wanaweza
But you know what?
ni wabaya.
I never go where I'm being talked about.
Ungewaona live jana kenye ilikuwa inaendelea.
I never see hizo ati video zangu ziko kwa blog. In fact, I hate my voice, so I don't listen. I don't go analyzers. Nikipita tu nikisikia ni jina yangu napita haraka. I don't stay where I'm being demonized. I don't.
Yeah.
I don't listen. I don't read. I don't care.
Yeah, wanakuanga hivyo, but you know what, baby?
Comment section ni walevi. Ati niulize kwa nini, kwani nani anakanyanga Hana?
Babe, unaweza
Mnashinda mkisema bebu wangu anakanyagwa na nani? Second born roading. Ah, no. Sisi lazima babe, wacha nikwambie, yes, we will have a baby. See, we should have a baby.
Not now, baby. Acha tujibambe.
No, kwanza no, mi nasema kwanza we need to do get married. We do the whole thing, we enjoy life and everything.
We need to travel. We need to enjoy life. Ndio unajua acha nikwambie, nikipata mtoi nitakaa hapo.
And then
Unajua mimi ni wa CS. Nitakuwa na mtoto kila saa.
kwa hivyo hiyo kitu kitakuwa tu iko tu sawa tu.
Shinda hapo.
Si una schedule 2 years ya kuhave mtoi na kupona na kumlea.
Eh?
Hakuna kichwa ya mtu inatoka kwa hiyo. Ah,
Sijaguzwa huko chini, yes, but si unajua niko na wound.
Unajua sijui tu kulana, so siwezi jua.
I'll show you next visit. You're coming to Kenya?
Naweza book ticket sahi, wacha ni book.
Lakini nyinyi ubo, nyinyi mko ile in love. Mko ile in love yenye iko nauseating like ah.
Baby, by this ukuje Kenya, babe.
Ah, oh. Come, ah, no, it's we are just joking. I told you we are joking.
No, but y'all no, y'all are in love like Hallmark.
Utakuja Kenya?
You know those Hallmark movies?
Hallmark movies zenye zinakuwaga ati you met your loved one alikuwa na ati you from a small town, you came back to for Christmas ukamkuta na anauzanga kaduka sijui nini, those
Yeah.
But baby, unajua watu wanadhani ni jokes.
bullshit movies.
Hatukukulana, guys. That's why we had a four bedroom. Kila mtu alikuwa na doze kwa room yake.
Hannah, it doesn't even matter. Why do you even explain this thing?
No, but you know what? Next visit I'll think about it.
90 days fiance.
Babe, kuja next month.
No, actually, I think one thing I've come to realize about Babe Wangu, she's very content where she's at. She would want to come here, But honestly, like I feel like where what she's doing, and hata vitu tumeongea hii story, the life she's living in Kenya, she's doing so good that it would be a setback to kuja kukaa huku. Because now here it's like you're almost starting over and everything. Mi hata afadhali mi nikuje huko hivyo na tufanye vitu zetu. Me I can, my career can switch.
I think for hiyo I would love to visit and then come back.
You can, you will, not you love. You'll be able to, you have dual citizen. You can come back and hata mi nitakuwa tunakuja.
Yeah, you'll be a dual citizen.
Me, I'm a dual citizen, yeah.
Yeah, and then your kids are automatically dual citizens too.
They are dual citizens, yeah, exactly.
Yeah.
So hiyo si shida, lakini nisikudanganya na like even the Europeans who are here for World Cup, they're just like, oh my God, America is a whole different world.
Like It's very different.
It's so fun. Like unajua watu wanasemanga, "Oh, watu wa Jamaica wajisikia," nakwambia ukikanyaga huku utafeel uta like, is this in the same universe or not?
PA. Hata Vani, hata Vani kazi yake ni kutravel back
And it's so diverse.
Umecheki by the way, did you see?
and forth.
So you, I don't know, wacha nikwambie guys, hata kama mko comment section and you have your TikTok, right?
Anaendanga
Right now you have your TikTok, that way you unatu watch. Sometime enda we reset algorithm. And then sometime you give you a different, like it will give you like watu wa Europe, watu wa US, watu wa South America. You see how the less of, don't just focus on what is happening on Kenyan TikTok. See how the world works. Wacha nikuambie sahi content inatoka kutoka US because of the soccer World Cup.
World Cup.
Yani unaona watu wanapiga content Walmart wanasema what British, what the fuck? This I've never seen a big store.
And you know they've bought out most of the ranch
Wanatucharaza. It's the funniest shit coming out of the US because of World Cup right now.
and the food, and then the street parties, like they have the stadiums, but then there's outside where you can just parties and DJs.
The street parties.
Like Europeans are having a ball.
Alafu you know the funny thing walikuja wakasema so only in the US nikienda nilipe bili yangu itakuja na niseme nimekunywa, tuseme nimekula, bili yangu ni 20K, itaandikwa 20K, alafu upatiane kadi yako usign 20K. Hakuna mahali nasemanga nini ati gratuity or tip.
Gratuity.
Gratuity. Gratuity. Thank you. Only in the US utaona imeandikwa hapo ongeza tip by fire by force. Alafu guess what? Do you know they have changed it to where anybody going to some state, 20% is already added because of the World Cup. Hey,
Yeah, because Europeans don't tip and they don't have tipping culture.
We.
European don't tip.
But they're saying that our life here is not as expensive as they thought because you know they're using euros.
What do you mean? Yeah, because they are using euros. Ni kama si tuende Canada.
Yeah, ni kama sisi tukienda Canada.
Canada iko chini bana.
So they're not feeling it.
Snow White nilienda tukanunua pombe nao.
Alafu waambie watu wa guys, mnivotie link kwa bio.
Yeah, vote. Ana hiyo kitu ya kuvote. Si last time mlivotiwa mkaenda mkanunuliwa vitu China store mkapewa kama award. Bado mnaifanya?
No, mi siku participate ya last time.
Watu walilia anyway. Pia unataka kulia, unataka kutoa machozi.
Kuna watu wanauana hapa chini. Wacha tukawache. Nyamazeni, nyamazeni.
Ngoja live tuone watu wanapigana.
Oh, I think ni kwa neighbor, ni huku.
No, kumuuliza kama kwake kuna nini.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Kama
Sikiza. Husband anaambiwa alikula mtu. Ati she fucked you. Anasema no.
Ati anasema no.
Anasema no. We slept in the same bed.
Huyo aligongewa.
Yaani Steve, wewe ndio unaweza kuwa vacation Hawaii na unasikiza majirani.
Na
Aki udaku ili itakuwa Steve.
Aiwa, tuko umbea bana, ati vaa dera koma. Sasa tufanye nini? Si tuko hapa, wako next door.
Umbea lazima.
Umbea lazima. Umbea is our second name. But at the end of the day, we all have to have a good time. We have to enjoy. As long as we are not trying to kill each other. Manze enjoying. Maisha is too short. Me, I want to be remembered that I enjoyed my life to the fullest.
Alafu najua kuna ile kitu watu wanaambianga mtu that, oh, atakuacha, atakuacha. So one time I was reading these spiritual books and someone was like, people should not be in a relationship with the fear of being left because in this world, either the person leaves you, you leave them, or they die or you die. Either way, they're going to leave. So have fun, enjoy being around them, get to know them, you know? Because yeah.
Yeah, we have fun. Bebe bukuja home next month.
Juu hata ukisema hautaki hamtaiwachana, kifo pia inafanyanga watu wanachana.
Oh yeah, I know.
So just be together.
By the way, hata afadhali uachwe na breakup kuliko ati umependa mtu alafu akufe.
Imagine.
What would be worse? You love this person so much, they die, or you love this person so much and then huyo mtu aku heartbreak akuache. Which one would you prefer?
And anyway, akikuwa break hata unaweza mspy on 5 years uone amezaa mtoi na huyo bwana yake sura mbaya ama na huyo bibi yake kafupi. But akikufa
By the
Unatusi bibi yake na unatusi bwana yake.
no, but nasema si akikuacha juu ya mtu mwingine tunasema ona nako kabibi yake kenye kachanwangi nywele, hebu nione watoto wao wamezaa.
Unaangalia hadi nywele.
Unaangalia ni nywele. Anasema "Ah, ona hizo viatu, mimi hata siwezi vaa hizo viatu. Mbona anapendanga wanawake na hizo viatu? Tukiwa pamoja kwa anapenda hizo viatu.
Yeah.
But if they're gone, it's like you're left with a ghost.
You are, yeah, that's true. But let me ask you. Okay, now we're talking that now watu nitawapigia mlango, nitaingia huko hivyo nikiwa uchi. Hata mimi ndauliza nani wanakulana huku? So let me ask you.
Hi Hannah,
Hey, Basi.
Let me ask you.
long time, uko aje?
Niko poa.
Salamia mtoto. Hi Steve.
Namsalimia.
Oh, nakuja kupatia bibi yangu hapa.
Ah, we tulia sasa, kwani iko nini?
Ah, haiko kitu. Okay, wacha nikuulize.
Sharing is caring.
Ah, sharing is caring 100%. Yeah, I don't. Hata sahii tunacharazwa na mitawana ameacha.
Haya, sawa.
Like the best thing, mcharazano, it's only for like 5 minutes. After that, you now overdo.
And then they analyze for a day, within 3 days it's gone.
Yes.
You're back brand new.
Mcharazano ni 5 minutes, mnamaliza, unaenda zako, mnaendea stori zingine. Kama na to address until fucking this been like an hour, make no sense.
No, if you're not there, people don't even do it that long. They don't talk much because when you're there, you're feeding into the conversation. But if you're not feeding into it, 10, 15 minutes, they're done.
Hmm?
Shit, manze Okaro, I had this question I wanted to ask you. Na nina
Oneni huyu malebo.
Hey, kanakaa vizuri leo. Hey, freaky, freaky.
na hizo dread tatu tatu.
Hey, freak.
Guy. Ndo huyo.
Ndio huyo. Eh, Steve, unarudi Ngemi? Najua sasa ako ready. Jojo, utakuwa Ngemi? Ana vile kanaringa.
Yeah, no, sitakuwa naenda kuona bibi wangu Kenya.
Eh,
Nimekutoa. Yeah, babe, come and see me. I miss you so much, babe.
si nimekuambia si, Hanasi nimesema kuna Ebola Kenya, uone country ingine, but okay.
No, I want to see him. I miss him.
Golden Queen, umerebuke spirit of polygamy. Baba yako atajua watoto wake kama wote ni wake, afanye DNA. Anyway, back to what we were saying.
Lakini wacha nikwambie, I hope my sister yangu wangoja. Sasa ni saa ngapi Kenya? Yani usiku. Ah, US. Mimi nasemanga hawa kwanza, if you are born in the 90s, the 80s, 70s, I swear uko na kasibling mahali.
Hata mkiwa more than three, babako angalie mmoja si wenyu.
Hata mimi tuko na two siblings mahali zenye hatujui.
So hizi vitu za kuambia ati polygamy. The Constitution of Kenya allows polygamy.
Unaitwa babe, ngoja nikuweke.
Even now, si ndio guys?
Ngoja nikuweke juu.
Mhm.
Mimi ni I think it was 20.
Unaongeleshwa baby.
Yeah,
Usiniweke kwa kamera. Steve.
yeah,
Nikute kwa kamera.
Yeah, Steve.
yeah,
You remember my dad's burial, right?
Nimekutoa.
yeah.
Unakumbuka mazishi ya Mbuyu?
Si kuna bibi na watoto watatu walikuja.
Nyamaza, si ungoje nikushow. Mimi na sistangu, step sistangu tumeenda tumelia, tumelia, tumelia. Wakanichukua wakanipeleka mali, so tumekaa chini, so tunangoja kila mtu ende aview body. Nakwambia nilikuwa naona watu wana faint. Tutoto tudogo tunabebwa, tuna faint, tunalia. Tukaangalia na sistangu tunauliza, kumbe kulikuwa na familia kama 17, 59, acha niseme familia 59. Mimi niliona
I sorry for your loss, Joy Joy, but
Hebu imagine, guys.
hao wengine na kwangu
Hebu imagine ati we unalia, alafu mtu anakuja anakuuliza, we babe, hebu imagine ati we unalia, alafu mtu anakuuliza mnajuanaje na mkufi?
Aliona kisanga. Anaona watu wana faint.
Kwani unalia na wewe ni wewe bibi nadhani wewe ni
unalia, you are crying harder than everybody else.
No, see, unajua sisi tulikuwa, no, listen, unajua sisi tulikuwa the main family. Sikiza Steve, tulikuwa the main family, so si tunajulikana. Sasa externally hatujuani. Mimi nilikuwa naona hata tutoto tudogo tunalia "Daddy, daddy, daddy." Hadi mimi nilikuwa nasikilia madhangu huruma, niko damn, my dad was active. Damn, this motherfucker was all the way in. Yeah, mimi nilishangaa.
Alafu alafu unajua budako kwanza, hebu kwanza akuja jua Joy Joy, si budako anajulikana Waithaka mzima.
Mimi niliwatch venye
Unaongeleshwa na babe.
We Joy Joy, budako ni MP wa alikuwa wapi?
Yeah.
Waithaka mzima ni yeye mtajiri huko. Kwa hivyo hata kuna unaweza kuta uko na masista kwa hii ya platform,
No, watu wamenireach out wakaniambia sijui blah blah blah. Hata hapa US watu wameni out wananiambia ati, oh, you know this my dad was my dad was my dad. I'm like, okay, nifanye mi si baba yako.
Your inheritance. Don't let nobody touch it.
Nimepata
lakini kuna wenye wanapenda kukuja.
No, I don't fucking care about me. I'm done with Kenya, man. I'm done with Kenya.
Wait, what?
Steve knows I'm done with Kenya.
Okay, hold on, hold on, hold on, hold on.
I'm all the way here.
Me, I'm not down with Kenya. Kenya, I'm just starting. Guys, kwani mnashinda mkiweka babe wangu ati mnamtag ati sijui Cindy. Cindy anataka nini? What does she want?
Oh, si ndio nataka uende uze matickets za matakataka.
So mimi niende nikasupport Cindy na siwezi senda na support babe wangu na hizo ticket, the same tickets ama? Baby,
Nini? Mnauza tiketi za nini, Hannah?
kwani hizi tickets mmempatia kila mtu? Everybody who has an account in Kenya anauza hizi tickets.
Kwani unaenda post?
Kwani huyo mama anaitwa nani?
Unaenda post?
Kwani ako desperate aje anataka kuuza
Kuna event cost.
Utaenda?
ticket?
I like si kwenda aje? Si mi nafaa kwenda like tunauza. Tunafaa kuuza mimi Emashir.
Mwambie ah, hapana, mwambie tuko.
But your husband is in a.
Kwa surely.
This is the only time you can talk to him because if he goes to bed, priorities, baby girl,
I'm here to talk to
Aya, wacha mi
priorities.
my baby. Akilala it's okay. Akidoza I can do anything that I want. Mi siwezi hata siendangi live kama hajalala. I have to wait he sleeps and he sleeps on the phone. Me, I have to watch him.
Babe, what time is it in Kenya right now? Manze huku ni 12:15.
1:15.
Fuck, manze Hawaii is like they are so behind.
Hebu tuingie kwa call, tuingie kwa call. Zima live.
Yeah.
Steve, zima live.
Ah no, kuja kwa live wewe na wewe.
Ingia kwa call.
No, no, no.
Mimi wewe na Omar.
Endeni tu mlale. It's 3:15 a.m. Let me go to bed.
No, your time is 3:15. Guess what? Mi niko Hawaii. I'm only at 12:15. Mi hata alafu naenda job kesho usiku at 11 p.m.
Hebu babe ambia watu wanivotie, Cindy ananifikia.
Hapana, hizo ni vitu za matakataka. Hakuna kuvote.
No, it's not that one, the ticket one. Like you have we are participating on the Kenyan TikTok of the year, Queen of the TikTok.
Wait, what?
Wah.
Uko na nini ngapi?
33 na Cindy ako 3K.
Now how much is to vote?
As low as 10 bob until kuna hadi 3K, 500, 150 bob, kuna hadi 10K.
If I put 3K inakuja na ni ngapi?
Ukinivotia na 3K?
Ah.
Ngoja.
Ama ni ile nimeona Cindy alikuwa analia ameweka 10K by mistake.
Eh.
Hadi akapigia Safaricom.
Alienda kuvote na dhao lakini watu walimpea do.
So if I put
Alienda kuvote.
Hadi alitoa hadi wig.
Hold on, hold on. Nikieka thou ni how much? 3000, 300.
Guys, Cindy ananifikia.
Lakini lakini kitu Hana, hii kitu waliongelelea kwa TikTok wakasema ni fraud.
Ukiweka thao itakuwa No, it's serious.
I just told her the people who did it last year, the year before, they cried. And Hannah said, "Oh,
No, this one
No, hii ni fraud.
it is. They did this."
No, it's not scam. Tunawajua. Me, I know those people.
Aya.
So mtapatiwa nini?
Guys, abu
Ukikuwa number one mtapatiwa?
an award.
Si ndio watu walipewa zile za plastic, mwingine yake ikafall apart before atoke huko.
An award. Yeah, 3 3K ni 300. Guys, hebu munivotie. Baby, give me 1 minute. Guys, munivotie. Oye Mungu Baba, guys, munivotie.
No, you get a plastic award from Chinatown.
Baby, hapo nipigie.
Aya, good night ni mpigiane.
Baby, before I call you, can you just give me 2 minutes, please, baby?
Yeah.
I love you.
Have a good day. Let me go to sleep. Bye. Thank you for hanging out.
Guys, endeni kwa bio munivotie.
Hebu hold on, hebu uko na hiyo simu yangu hold on before, hebu kuja, hebu nipigie.
Okay.
What the fuck? Yaani kazi ni kuangusha. Nitakufa hadi.
Basi mwambie ngie kwa call.
Baby. Umewacha watu.
Kidogo babe, naongea na Emma.
You.
Angalia kwa namba ya business.
Ah, hizo
We?
Alafu kuja live.
Unajua mi siwaoni.
Zima live alafu
Hiyo lazima.
Okay guys, I think I'm gonna have to drop this live. Kabisa siwaoni.
Shopping ya 80,000. Oh God, baby.
Ya nini Cindy?
Kwani wewe ndio uko na akaunti ya bwanako?
Eh, mi ndio nimekuja nayo.
Guy, you are so lucky yawa. Donji. Hata I wish ningemkeep ana.
Thank you.
Venye nilikuwa mjinga. Ningekuwa unajua ni mingi alinitongoza ya kwanza.
Walikudanganyilia walikwambia nini?
Wallahi ningemkeep. Sisi tuna nini hapa? Tuna struggle struggle hapa kidogo kama kawa. Ulikuwa na wageni?
Sikia Cindy.
Una hang hang.
Cindy unanisikia?
Nakusikia sahi.
Sijui mbona niko na shida ya network. Oh. Mumemaliza games leo nimekuwa
Bado imebaki game mbili.
bado.
Wa sita, six ways.
Frankie na Githaiga ama Frankie na Chicha?
Frankie Chicha.
No. Mi leo nimekuwa na wageni. Kumekuwa na smoke.
Ah, hakuna. Leo kumekauka, tuna struggle tu.
Na sinaona Frankie hayuko live.
Frankie yuko, kuna Githaiga, Chicha, Mashir, Nyakwar.
Na Mary.
Eh.
Oh, sawa. Ukimaliza game nitakuja kuchila hapo kama hauendi live sahi.
Sawa, bwanako amekutumia pesa ya wageni.
Yeah?
Ya kupikia wageni.
Of course.
Si tulipikiwa huko side, nakutembelea pia unipikie.
Karibu.
Tulipikiwa ile side ya Kisii. Kitoka.
Mlipikiwa nini ndoma? Mama ndizi.
Ilikuwa kuku na nyama.
Si unataka kupikiwa kuku?
Na nyama.
Sawa. Utasema unatakanga ikiwa aje, wet fry ama dry?
Wet fry, wet fry zote.
Sawa.
Lakini mi nalimanga chakula jamani.
Wewe unapenda kukula Cindy.
Nani atakubali niende kwake nikule vile?
Cindy unapenda kukula sana wewe.
Mi napenda kukula. Ana ni mzuri sana. Alafu ashikangi maneno. Hiyo ndio uzuri wake.
Hivyo ndo inafaa.
Ni mtu mwenye anasahau haraka.
Hakuna kushika maneno. Najua game imeisha.
Haya, mwambie babe wako thanks for the money gun.
Amelala, ni mimi niko na account. Ni mimi nimekutumia.
Sawa.
Karibu.
Thank you.
I love you guys.
We love you too baby. Huyu Ana anapendanga mafans wake. Namuonanga tu I love you guys. Oh God baby. Mi niko tu huku oh God baby. Ana love language yake I love you guys. Lakini huyu Ana anapendanga kupendwa. Huyu Ana anapendanga kupendwa sana. Ana anapenda kupendwa. She love being loved. Hivyo tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.